Naam, wafuataji wa chanele ya Dr. Abdilaziz, kutokana na hali ya mfumo wa leo, mada yangu ya leo nilipendelea kuwaletea magonjwa zote zinatibiwa na mti huu, hasa magonjwa ya ndani ndani, kuhusu magonjwa kubwa kubwa kama vile magonjwa ambayo nitahitaja karibu 21. Magonjwa ya kwanza ni magonjwa ya ngiri. Magonjwa ya pili ni magonjwa ya tifoide, mambo ya ndani. Magonjwa ya tatu ni magonjwa ya hemoroide, inaitwa hemoroide. Magonjwa ya nne ni magonjwa ya vidonda vya tumbo, na magonjwa ya tano kuhusu vitovu vya wamama, na magonjwa ya sita ni magonjwa kuhusu kifua kuwa kinabana sana, kifua kinabana, na magonjwa ya saba ni uti wa mgongo, na magonjwa ya tisa, ya nane ni kufatana na mirija ya wanawake wale wenye kuwa na mwanamimba, wenye kuwa na mifereji ya uzazi haitupe vizuri, au siku zao za enzi hazipite sawa sawa. Tiba ni hizi naleta hapa, tizameni, tiba ni hizi. Kutokana na tiba hizi, huyo mti uifuate vizuri. Kamera yangu inafata, kamera yangu inaona namna gani ambayo huyo mti tunauleta darasa lake la leo. Huyo mti unaitwa ni mti wa kabuchungu. Usisahau jina, jina inaitwa ni kabuchungu. Utafanyaje katika magonjwa yale ambayo yanakusumbua, hata maumivu ya kichwa, maumivu ya kichwa, kichwa kinataka kukoroka, kichwa kinakuletea mambo ya mishipa kugonga sana na kupata kizunguzungu. Rudia kutiba kama hili inaitwa kabuchungu. Tiba lenyewe ni kabuchungu. Utafanyaje kwa wale wenye kuwa na tifoide? Chugueni majani ya kutosha, chugueni majani ya kutosha kabuchungu. Baada ya kupata majani yale ya kabuchungu, utaifanya aje? Wewe ni kukamata sehemu kiasi cha kutosha kama hizi, kiasi cha hivyo, wewe tia ndani ya sufuria, uikunje mara moja. Baada ya kuikunja, alafu uiweke ndani ya maji mazuri, maji masafi ya kuenea lita 3. Lita 3 ichemke, ibaki lita 1. Baada ya lita 1 utakunywa siku tatu. Kwa siku moja unakunywa sehemu kikombe asubuhi, kikombe jioni, kikombe asubuhi. Huu ni mti wa kabuchungu. Leo niko mbele yenu naleta mti wa kabuchungu. Tafuteni, hasa Kongo ni nyingi, Tanzania hata hapa Kigoma ipo nyingi. Kigoma pale inapatikana kabuchungu. Huenda wewe unaita namna gani, lakini tazama majani kisi ilivyo kule kwenu, nao wewe unaita aje? Burundi zipo, Nairobi zinapatikana, Morogoro zipo, naona ngambo ya Fipa inapatikana nyingi sana. Tiba langu la leo naleta kwa sababu kabuchungu. Baada ya kufanya hivyo, tunakuja kuwa mama wale wenye kutafuta namna gani ya mwanamimba, vitofu vyenye kutosha usaa, vitofu vyenye kutosha maji, maji yenye kusenya kunako tumbo. Tumieni majani ya kabuchungu au mti wa kabuchungu, chemsha, kutia chumvi kidogo, utakunywa kutwa mara tatu, gilasi moja, gilasi mbili, gilasi tatu kwa siku, na unaona kabisa muda wa siku 11 tumbo lile lilikuwa lile, tumbo lile, kwa uwezo wa Mungu utasalimika. Nakupa kwa sababu ya malaria. Tunza mti huu ambaye unaitwa kabuchungu sababu ya malaria. Utafanyaje kwa malaria? Ukamate majani ya kutosha kuenea kilo 1, piga kwa nusu, piga kwa nusu lita, ichemke ibaki nusu lita, kilo 1 ichemke ibaki nusu lita. Utakunywa gilasi, nusu gilasi asubuhi, nusu gilasi jioni, nusu gilasi, utakuta kabisa moja kwa moja malaria sugu inaondoka. Kwa hivyo sitakuacha bure, tutaendelea hapa. Nina mafuta yangu inaitwa mafuta ya lemon, mafuta ya ndimu. Na hapa tena nakuja na namna ya wamama kutengeneza. Tizama gisi picha iko, sogeza vizuri. Tizama gisi picha iko. Hiyo chupa inaitwa kwa sababu ya kubana uke na kuteremusha mirija, kuteremusha, yani kukuza uke. Wamama tafuteni hiyo, inatibiwa kunako nyinyi wamama. Hivyo somo lenye kuja nitaleta.
Hapa naisemesha mbele yenu, naleta mbili tu, moja kwa wale wa ngiri wachemshe na kuinama, wachemshe kunywa, wale wa tifoidi wachemshe kunywa, wale wenye kusumbuka na kifua kubana wachemshe kunywa, na wale wenye kuwa na tifoide wachemshe kunywa mpaka utasalimika. Kibaraka wako anakuambia kama sambazeni mti wa kabuchungu duniani ili msalimike nyinyi wengine pamoja na wale wajane, mayatima.